Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Wananchi! Wananchi!
Aha, bwana, hiyo ni sauti ya Haji Sunday Mtoto Manara akiwasemea wananchi bwana, ni mwendo wa njano na kijani. Bwana, leo tarehe 28 ya mwezi wa saba, wananchi Dar es Salaam Young Africans mabingwa hawa wametambulisha jezi zao rasmi. Wametoa uzi wao mpya, yani jezi ambazo zitatumika katika msimu ujao. Ni uzi fulani hivi umesimamia ukucha kweli kweli, rangi zake kama unavyoziona hapo. Jezi nyeusi unavyoiona, lakini pia uone upande wake wa mbele, upande wake wa nyuma pia unakaa hivyo. Kwa upande wake wa ubavuni pia unaweza kuona kwa namna hii hapo. Bwana, hii hapa jezi mimi binafsi nimezielewa. Lakini huko mtandaoni bwana kuna maneno mengi yanaendelea. Kuna watu wanakosoa jezi mbaya, wengine wanasema jezi ni nzuri, lakini leo nimekuletea story uone tu historia ya vile vitu vingi ambavyo vipo ndani ya ile jezi ya Yanga, watu wengi bado hawajajua. Sasa jezi ya Yanga ukitizama kama ina magorofa mengi sana mle ndani. Sasa nakupa siri kwamba hayo magorofa unaona humo ndani kwenye jezi za Yanga ni maliasili za utalii hapa Tanzania. Ni vitu tu vilivyopo hapa Tanzania, ni vivutio rasmi ambavyo viko hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar. Hivyo nitakuwekea tu baadhi ya majengo ambayo yamewekwa katika jezi za Yanga, baadhi ya michoro ya majengo ambayo yapo katika jezi za Yanga. Mimi hapa leo nitakuonyesha uweze kuona maana halisi na ni majengo gani ambayo yamo humo ndani. Ukiachilia mbali kwamba usajili wale watu maarufu ambao wamesajiliwa kina Aziz Ki, watu wengine maarufu wamesajiliwa Yanga ambao ndio wametumika kuweza kuzitambulisha hizo jezi. Lakini nataka tuone sasa undani na wa story nzima ya yale majengo. Sasa ukitazama vizuri kwenye zile majengo utaona kuna mnara wa askari humo mle ndani, pia kuna ile jengo refu ambalo linakaribisha meli kuja Tanzania. Ukitazama vizuri pia utaweza kuona mlima Kilimanjaro na jengo maarufu kule Kilwa Ngome Kongwe, bila kusahau soko letu bwana la pale Kariakoo Shimoni. Pia kuna mnara mrefu wa Arusha muonesho pale. Pia kuna ile ngome ambayo inaonyesha jengo la PSPF pamoja na ule mnara wa askari kwa Dodoma, bila kuachilia mbali daraja la Kigamboni, lakini Bismarck Rock kule Mwanza pia zipo kwenye jezi ya Yanga. Hivyo ukiipata jezi ya Yanga itizame vizuri upande wake wa mbele na upande wake wa nyuma, utagundua majengo hayo yote yameweza kuwakilishwa vizuri katika jezi za mwananchi bwana. Huyo ndio Yanga Dar es Salaam, Yanga Africa. Bwana, kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukimkuta mtu kijiweni au maeneo fulani hivi anapiga kelele kuhusiana na michoro ambayo ipo katika jezi za Yanga, tafadhali inabidi umwambie kwamba huu hapo au hii hapo michoro inawakilisha maliasili nyingi tu ambazo ziko nchini Tanzania. Hivyo ukizumu vizuri utaweza kuona kuna rangi za gold ambazo pia zipo kwenye bendera ya Tanzania ambazo zinawakilisha urithi wetu, rangi ya dhahabu. Pia unaweza ukaona hayo majengo ambayo nakuambia yameonyeshwa kwa uzuri kabisa hapo, majengo mbalimbali ambayo ukifuatilia sifa na historia ya hayo majengo kwa Tanzania yanakuwa na athari kubwa, yanakuwa na historia chanya sana, kama pale Kariakoo Shimoni, ule mnara wa askari Dodoma na mnara wa askari pale Arusha. Ni vitu vyenye historia nzuri sana. Lakini ukiangalia majengo mengi pia ni mambo pia na historia ambazo za kuweza kutukumbusha wapi tumetoka, wapi tunakwenda. Hivyo ni pongezi kwa Dar es Salaam Young Africans kuweza kuenzi utalii wa ndani kupitia kwenye jezi zao. Bwana, mimi sina la ziada, cha kwangu ni hicho tu nilichokuwa nimekuandalia. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.